E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dulla Makabila. Nimetoka kuletea kitu gani ambacho Zailisa bwana akaweza kuzungumza kuhusiana na Dulla Makabila baada ya kuwa ameulizwa kwamba una mpango wa kurudiana na Dulla Makabila. Zailisa akasema kwamba hana mpango wa kurudi kwa yeyote, ex wake yeyote yule, hana mpango wa kurudi. Yeye kwa sasa na focus zaidi na familia yake, lakini na kazi zake pia. Sasa Dulla Makabila bwana ameposti hii video akitoa kama motivation kwamba bwana unaweza ukaachana na mwanamke alafu ukakuta kuna mshikaji wako anamsifia kweli kweli yule mwanamke ambaye umeachana naye kwamba ni mzuri, mrembo, na anakuambia kwamba ikitokea siku umeachana naye basi naomba namba yake, kwa sababu unakuta muda huo labda hajui kwamba wewe umeachana naye. Sasa anadai kwamba kwa jinsi ambavyo wanaume tulivyo, kisa tu umeambiwa na rafiki yako kwamba yule demu mimi namkubali, siku ukiachana naye unipe namba yake, basi unaanza kufanya juu chini ili uweze kuwa naye kwa mara nyingine tena. Sasa watu bwana wamekichukulia hiyo scenario kama kwamba kipindi Zailisa ameachana na kipindi Dulla Makabila anaachana na Zailisa, Zailisa akaenda kwa Haji Manara, ndipo hapo alipoona uzuri wake ise kwamba da, kumbe bwana Zailisa ni mrembo, kwa sababu nimeachana naye tu tayari Haji Manara kamnyakua. Kwa hiyo kwa sasa Haji Manara kaachana na Zailisa, muda si mrefu Haji Manara pia ataanza kuona kwamba kumbe Zailisa bwana aise ni mwanamke chuma. Kwa hivyo na yeye ataanza tena kwa namna yoyote ile kufanya ili mradi aweze kujirudisha, lakini ndio hivyo unakuta haiwezekani tena.
Kuna ile unakuta umeachana mwanamke wako, mmeachana kama ni kwa amani au kwa ugomvi, lakini hampo tena. Alafu nakaa na mshikaji wako anakwambia, mwanangu, udemu ni mkali kinoma, udemu mimi nampenda kinoma, yani asingekuwa shemeji yangu mwanangu, yani mimi nakuheshimu wewe tu, ila siku yoyote ukiachana naye mwanangu, mimi naomba namba yake, demu namkubali kinoma. Kwa akili zetu sisi wanaume na tulivyokuwa ma selfish, yani kitendo cha ule jamaa kuonesha tu anamtaka mwanamke wako, yani akili yako akili inaanza kuona kama maamuzi uliofanya sio sahihi, unawaza kujirudisha, sababu unakuta umemove ila hujamove on, yani umemove ila ile on hujaimalizia.